Naibu Waziri Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Abdallah Hamisi Ulega Ijumaa hii alipata ugeni wa kutembelewa na msanii AliKiba, na kupitia ukurasa wake wa Instagram Mheshimiwa ameshare baadhi ya picha zikimwonyesha akiwa na AliKiba kwenye mazungumzo mawili matatu, alafu akaandika Ijumaa Mubarak. Baada ya solati Ijumaa nilipata fursa kukaa na mwanamuziki nguli mwenye kipaji kikubwa wa Bongo Flava AliKiba. Shukrani sana kwa mchango mkubwa wa mawazo ya namna ya kusogeza mbele tasnia ya muziki na kuinua pato la wasanii na pato la nchi yetu kupitia sanaa. Lakini pia tumezungumzia juu ya matumizi ya ukuaji wa lugha ya Kiswahili. Nimefurahi sana namna AliKiba alivyopokea ujumbe wangu juu ya kukuza misamiati ya lugha yetu adhimu. Amenikaribisha kwenda studio kwake kuona shughuli zake pia. Alafu akamalizia kwa kusema kazi inaendelea. God bless Tanzania. God bless Dr. JPM. So huo ni ujumbe wa Mheshimiwa Abdallah Hamisi Ulega baada ya kutembelewa na AliKiba. Unaona kabisa hapo ameandika akifurahi, akishukuru jinsi AliKiba ameenda kukaa naye, lakini pia katika mazungumzo yao amegusia pia hapa kwenye lengo la kukuza sanaa ya Tanzania, lakini pia kukuza pato la wasanii. Tunaelewa kabisa kwa muda mrefu kumekuwa na shida ya wasanii kutapeliwa kazi zao. Unakuta anafanya kazi kubwa msanii, lakini mwisho wa siku aingizi kile ambacho anastahili. Kwa hiyo katika mazungumzo yao kati ya AliKiba na mheshimiwa wamegusia pia kwenye lengo la kukuza pato la wasanii wa Tanzania, lakini pia ukiacha hilo wamegusia pia kwenye kukuza lugha yetu ya Kiswahili, hasa misamiati. Unaelewa kabisa Kiswahili ni miongoni mwa lugha kubwa kabisa duniani. Kwa hiyo wasanii wana nafasi au wana kazi, wana wajibu wa kuikuza na kuieneza lugha yetu ya Kiswahili kimataifa. Kwa hiyo katika mazungumzo ambayo leo AliKiba amezungumza na mheshimiwa, mojawapo ni kukuza lugha ya Kiswahili na misamiati yake, lakini pia mheshimiwa amekaribishwa kwenda studio kwa AliKiba kuona jinsi ambavyo AliKiba anafanya kazi, umeona. Kwa hiyo nimefurahi kwa sababu kuna haja pia ya viongozi ambao wanashikilia sekta husika kuona ni kwa namna gani wasanii wanafanya kazi zao, changamoto, ili waweze kuelewa kwamba sio rahisi msanii kuandaa kazi mpaka inatoka. Kwa hiyo kuna haja pia ya kulielewa hilo. Ndio maana pia imekuwa ni vizuri mheshimiwa kwenda kuona wasanii wakiwa jikoni wanapoandaa kazi zao, kwa sababu unakuta kuna mtu anatumia muda, anatumia gharama kubwa sana kuandaa kazi inatoka, alafu mwisho wa siku anakuwa hapati kitu. Kwa hiyo mheshimiwa akienda kuona ule ugumu ambao pengine wasanii wanaupata kwenye kuandaa kazi zao, itakuwa ni kitu kizuri kabisa. So mimi binafsi pia nafurahi kuona jinsi gani serikali right now imekuwa na nguvu, ipo karibu na wasanii. Lengo kabisa ni kukuza maisha na sanaa ya msanii mmoja mmoja. Nikuachie wewe uniambie una mtazamo gani katika ile ambalo pengine nimekuletea hapa. Achia maoni yako tuweze kuona unazungumziaje hili, lakini pia kubwa kabisa salia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.